Yatatuongoza katika usiku huu wa leo. Tumekuwa na mada inayosema wekeza kwenye uwezo wako. Invest in your capability. Invest in your capability. Wekeza kwenye uwezo wako. Na jioni ya leo tuna ujumbe na utume unaosema enenda ukajichonge au nenda kajichonge. Waamuzi mlango wa kwanza, mlango wa 11 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Kitabu cha Waamuzi ule mlango wa 11 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Waamuzi ule mlango wa 11 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo kila majina, na kanisa la Mungu liseme amen. Neno la Mungu linasema, basi huyo Yeftha Mgileadi alikuwa mtu shujaa sana, naye alikuwa ni mwana wa mwanamke kahaba. Gileadi akamzaa Yeftha. Mkewe huyo Gileadi akamzalia wana. Gileadi akamzaa Yeftha. Mkewe huyo Gileadi akamzalia wana wa hao wana wa mkewe. Hapo walipokuwa wamekuwa wakubwa, wakamtoa Yeftha na kumwambia, wewe hutarithi katika nyumba ya baba yetu, kwa sababu wewe u mwana wa mwanamke kahaba. Wewe u mwana mstari wa pili naomba nisome tena. Mkewe huyo Gileadi akamzalia wana, na hao wana wa mkewe hapo walipokuwa wakubwa wakamtoa Yeftha na kumwambia, wewe hutarithi katika nyumba ya baba yetu, kwa sababu wewe u mwana wa mwanamke mwingine. Ndipo Yeftha akawakimbia hao nduguze, akakaa katika nchi ya Tobu, na watu wote mabaradhuli walikwenda na kuungana na Yeftha, wakatoka kwenda pamoja naye. Ikawa baadaye hao wana wa Amoni wakapigana na Israeli. Ikatukia hao wana wa Amoni walipopigana na Israeli, wazee wa Gileadi wakaenda kumtwaa huyo Yeftha katika ile nchi ya Tobu, wakamwambia Yeftha, njoo wewe uwe kichwa chetu, ili tupate kupigana na wana wa Amoni. Yeftha akawaambia wazee wa Gileadi, je, ninyi hamkunichukia mimi na kunifukuza nitoke katika nyumba ya baba yangu? Basi kwani kunijia hivi sasa wakati mlio katika taabu? Wazee wa Gileadi wakamwambia Yeftha, kwa ajili ya hayo sasa tumegeuka kukuelekea wewe tena, ili uende pamoja nasi na kupigana na wana wa Amoni, nawe utakuwa kichwa chetu juu ya wenyeji wote wa Gileadi. Basi Yeftha akawaambia wazee wa Gileadi kwamba mwanirejeza kwenu tena ili kupigana na wana wa Amoni, naye Bwana akiwatoa mbele yangu, je, mimi nitakuwa kichwa kwenu? Nitakuwa kichwa chenu? Wazee wa Gileadi wakamwambia Yeftha, yeye Bwana atakuwa shahidi kati yetu, hakika yetu tutakufanya sawasawa na neno lako. Ndipo Yeftha akaenda pamoja na wazee wa Gileadi, na hao watu wakamfanya awe kichwa tena mkuu juu yao. Naye Yeftha akanena maneno yake yote mbele za Bwana huko Mispa. Na hili ndio neno la Mungu. Na tutulie tuombe. Mungu Mwenyezi, asante kwa ajili ya jioni hii ajabu na watoto wako ambao tumekusanyika hapa na mamia kwa maelfu ya watu wengi wanaoabudu nasi online na kwa njia ya redio. Saa imefika na sasa ipo, ujitwalie utukufu na ulitukuze jina lako. Useme na ulimwengu waziwazi, wala usinyamaze. Useme nasi kwa lugha ya nyumbani kwetu, utubariki sasa na daima, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kanisa la Mungu liseme amen. Wapendwa mabibi na mabwana, neno kuu ambalo limetuongoza katika siku hizi ni kutoka kitabu cha Waamuzi mlango wa 6 mstari wa 14. Kitabu cha Waamuzi mlango wa 6 mstari wa 14, wekeza kwenye uwezo, wekeza kwenye uwezo, invest in your capability, invest in your capability. Na hilo ndio neno ambalo linatuongoza, na neno kuu linasema enenda kwa uwezo wako huu, enenda kwa uwezo wako huu. Neno kuu, enenda kwa uwezo wako huu. Na tumezungumza juu ya kujiumba kwa upya, kujitengeneza kwa upya na kujichonga kwa upya. Hapa Kijitonyama kwa Alimaua tumekuwa na kauli ya Kiswahili inayosema jipige tindo. Na hapa tuna sanamu ya kiume na ya kike inayoonyesha namna ya kujipiga tindo. Hapa tunaangalia juu ya self-made man, mwanaume aliyejitengeneza. Self-made man, mwanaume aliyejitengeneza. Umeona zile jitihada za kusema jichonge haiba na tabia ili uweze kufikia maono yako, ndoto zako. Kwa kweli mtu akizaliwa anakuwa hana hivyo, anakuwa hivi kama hiyo sanamu. Lakini kadiri unavyojitengeneza unaendelea kuwa a better person, unaendelea kuwa mtu ambaye utahitajika. Lakini ukiwa hivi, unaona hata sura yako haijulikani, tumbo liko wapi, haijulikani mguu uko wapi, haijulikani vidole viko wapi. Na pengine unaweza ukasifiwa, you are so much handsome boy or beautiful girl, lakini kiukweli kabisa ndani yako uko vibaya. Na we mwenyewe, hata mwenyewe kuna siku naamka unasema nimechafukwa na niko vibaya, kwa sababu ni lazima uweze kujitengeneza. Na hapa tuna self-made woman, na hapa mwanamke aliyejitengeneza. Na unaona yule mama namna ambavyo anajitengeneza, ameshaanzia kichwani na anaendelea kujitengeneza ili afanyike kuwa mtu wa maana katika jamii, mtu anayefaa. Jioni ya leo ujumbe wetu ni kama nilivyoonyesha pale, wekeza kwenye uwezo wako, invest in your capability. Na tunazungumza juu ya nenda kajichonge, nenda kajichonge. Inawezekana nikahubiri kwa muda mfupi sana, lakini kile ambacho tumejifunza, na leo ni siku ya 12, leo ni siku ya 12 ya mafungo yetu. Na katika wiki hii tumekuwa na mafundisho ya kuelewa. Mtaalamu wetu, psychologist wetu kutoka hospitali ya Muhimbili, Sister Jenny, ametufundisha sana juu ya haiba, juu ya personalities, namna ambavyo haiba zetu zipo, tabia zetu. Sasa umeshajua. Kwa hiyo hoja ya msingi hapa, nenda kajichonge. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Hebu inua mkono wako pamoja nami, alafu mpigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Nisaidie kumwambia jirani yako, nenda kajichonge. Mwambie tena na wapili na watatu, nenda kajichonge. Nenda kajichonge. Ukiona akuelewi, mwambie namaanisha nenda kajipige tindo. Ya, hayo ndio unayomaanisha, nenda kajipige tindo. Haijalishi ukoje, haijalishi ulizaliwaje. Yaani haijalishi kabisa ulizaliwaje. Haijalishi ulizaliwa na tabia ipi. Na ni kama ambavyo labda pengine bilionea mkubwa duniani aliwahi kusema hivi, kuzaliwa kuwa maskini sio kosa lako, lakini kufa ukiwa maskini hilo ni kosa lako na ni kosa kubwa, kwa sababu ungeweza kuchange maisha yako hapa duniani. Kuna mtu alizaliwa na mwanamke anayeitwa ni mwanamke kahaba. Huyu ni Yeftha. Alikuwa ana very bad address. Alikuwa na anwani mbaya ya kuzaliwa na mwanamke kahaba. Akakulia katika nyumba ya baba yake. Baba yake alipooa, mama yule akazaa watoto, watoto wakawa wakubwa, wakamwambia, ondoka nyumbani kwetu, wewe mwanaharamu, haufai kukaa katika familia yetu. Akaondoka Yeftha, akaenda Tobu, akaenda kujichonga. Mabibi na mabwana, alipokaa kwa miaka, ikatokea vita katika nchi ile, na wana wa Amoni wakavamia katika wana wa Gileadi. Na wana wa Gileadi walipoona wamepigwa, wakaambiwa, mbona mnateseka? Kuna jamaa ameondoka hapa, ameenda kujichonga. Alikuwa hajiamini kwa sababu ni mtoto wa kahaba.
Alikuwa hana matumaini kwa sababu ni mtoto wa kahaba. Alikuwa anajisikia vibaya kwa sababu alikuwa hana adresi, hana anwani. Lakini ametengeneza anwani kiwango ambacho walipovamiwa adresi yake ilikuwa inasikika dunia nzima. Biblia inasema hao watu wakawaambia wana wa Amoni, nendeni mkamtafute huyo Yeftha. Wakaenda wakamtafuta Yeftha, wakamwambia, tafadhali urudi nyumbani kwetu, uende ukatupiganie, ukawe kiongozi wetu. Yeftha akamwambia, kwanza mwanzoni mlinipa jina la mwana wa kahaba, niliitwa mwana haramu, nilifukuzwa nyumbani, mlininyang'anya na urithi wa baba yangu. Leo kwa sababu ya taabu mnakuja kunichukua. Siendi kijinga kijinga. Jambo la kwanza lazima tutengeneze mkataba ya kwamba nitakwenda kuwapigania. Maana katika nchi hii ya Mobu ambako nimeenda, katika nchi ya Tobu, nimejifunza mbinu za kivita. Ni mtu nayeweza kupigana kweli, ni shujaa, lakini sipigani hovyo. Lazima tukubaliane, mimi nitakuwa kiongozi wenu, nitakuwa president wenu na nitawatawala na nitatoa hati zote za ardhi ambayo ninyi mlinyang'anya katika nyumba ya baba yangu. Wale wa jamaa wakakubali, wakasaini mkataba. Halafu huyo jamaa akaenda Yeftha akawapigania wana wa Israeli, akawahamua karibu miaka 20. Huyo Yeftha Mgileadi tungempigia Jehova na makofi ya shangwe na vigelegele. Inua mkono wako tena, mpigie Jehova makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Mabibi na mabwana, jioni hii ya leo, baada ya wiki hizi mbili angalau za kuwekeza kwenye uwezo wako, ninasimama kwenye madhabahu hii, ninakutuma kwa neno la Bwana, nenda kajichonge. Oh my God, haujanielewa sawa sawa. Nenda kajichonge. Kuna watu ambao wamekuita majina mabaya. Kuna watu ambao wamefika mahali wakakuona hauna maana. Ninasimama kwenye madhabahu hii kwa damu ya Yesu Kristo, ninakutangazia, nenda kajichonge, ubadilishe anwani yako. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Na watu ambao wamekuita klaza, kuna watu wamekuita kisirani, kuna watu wamekuita kiumbe mzito, kuna watu wamekupa anwani za kila namna. Wengine wamekuita ombaomba, wengine wamekuita tegemezi, wengine wamekuita majina kwa kadiri walivyokuita. Wengine wamekuita memkwa, elimu kwa walioikosa. Wengine wamekuita zuzu, wengine wamekuita yani majina kwenye jamii, kwenye familia, hata tangu unazaliwa. Kuna wengine wazazi tangu ukiwa mtoto anakuambia wewe utakuwa kibarua wa wenzako. Nataka nisimame kwenye madhabahu hii na kutuma, nenda kajichonge kwa jina la Yesu. Dawa yao ni moja tu, hauna haja ya kuwachukia wale walikufukuza, hauna haja ya kuwachukia wale walikunenea vibaya. Nataka nione watu wachache waliopo kwenye ibada hii ambao wamewahi kunenewa maneno mabaya, ambao wamewahi kutamkiwa maneno mabaya, na wanataka kutumia wiki hii kufanya mapinduzi makubwa kwenye sio kwa uvivu huo. Ungempigia Jehova na vigelegele. Haleluya! Yaani kuna watu kazini walishakutengenezea mizengwe, kuna watu walishakutengenezea kesi, kuna watu walishakufukuza na kazi, kuna walishakufukuza na kwenye position, kuna walishakupaga na likizo, kuna ambao wameshakushushaga na cheo. Nina neno moja jioni hii ya leo, watakutafuta kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wako wapi watu wachache wanaosema amina? Wala usiwachukie. Kama ulikuwa umewaweka moyoni mwako, wala usiwachukie. Wako wapi watu wachache wanaosema ninaanza safari ya kujichonga kwa jina la Yesu Kristo? Hebu atikise watu wawili watatu, waambie ninaanza safari ya kujichonga. Huyo Yeftha akasema potelea mbali, ninaondoka Gileadi, ninaenda Tobu, na Tobu nina kazi moja tu ya kujipiga tindo, watanitafuta wenye. Oh my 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 my. Ningeona washindi wanaoweza kumpigia Jehova na makofi yanayoeleweka. Piga tena Yesu asikie. Haleluya! Haleluya! Nataka nione wanaume kwenye ibada hii. Nataka nione wanawake kwenye ibada hii wanaosema, mchungaji, wiki hii imeisha, ninakwenda kuanza safari ya kujichonga. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Wako wapi watu wanaosema amina hapa?
Pigie tena Jehova na makofi ya shangwe, haleluya. Hey, walikuita kilaza, wakakuita hauna maana, kajichonge, watakuita vinginevyo. Wale waliomuita mwana wa kahaba ni wale walimuita mfalme, ni wale walimuita mheshimiwa rais, ni wale walimuita mheshimiwa. Wale waliomdharau wataanza na mheshimiwa. Ninaomba wanawake na wasichana na wavulana na wababa na watu wachache wanaosema moyoni na kwenda kujichonga, hebu watikise watu wawili watatu, waambie dawa yao inachemka. Oh my God, oh my God. Sijui kama nina watu wangapi kwenye hii ibada ya jioni hii ya leo wanaosema dawa yao inachemka. Wale ambao wamewaroga usiku na mchana, wale ambao wamekunenea mabaya, wale ambao wamekusengenya, wale ambao walikushitaki, wale ambao walikuzushia, wale ambao ulipopata shida walijipongeza. Nenda kajichonge kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wako wapi washindi wanaosema amina hapa? Katika jina la Yesu ninatangaza kwenye madhabahu hii, kabla haujafa, ukienda kujichonga watakuita vinginevyo. Walikuita mwana wa kahaba, mara hii watakuita vinginevyo. Wako wapi watu wachache wanaosema wataniita vinginevyo? Walikuona hauna maana, watakuita mbarikiwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Washindi wangesema amina. Waliokuona kilaza watakuita msomi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Waliokuita mvivu watakuita shujaa kwa jina la Yesu. Ningeona washindi wanaosema amina hapa, wanaoweza kumpigia Jehova na vigelegele vya shangwe. Haleluya! Wako wapi watu wanaosema nataka kuitwa vinginevyo? Wangeinua tu mikono yao pamoja na mimi hivi, wanaosema nataka kuitwa vinginevyo. Oh my God! Wale waliokuita kama yule mwanamke aliyekuwa anaitwa mwenye madeni, kesho yake aliitwa supplier wa mafuta mjini, mwanamke tajiri. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii, ninakuombea kwa neno la Bwana, acha wakuite vinginevyo kwa jina la Yesu. Hivi kuna watu kwenye hii nyumba hivi, mbona mnaniangalia kama sio ninyi? Mmeibiwa na nani? Ay, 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 ay. Hey! Kuna watu ambao wamekuwekea limiti na wakakutengenezea jina. Wewe ni ombaomba kwenye familia, ni mzigo, unakata mbereko, hauonekanagi kwamba kuna kitu unafanya. Ni maombi yangu, nenda kajichonge kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wako wapi watu wachache wanaosema amina hapa, ambao watabadilisha anwani zao, ambao wataitwa vinginevyo, ambao wataitwa watumishi wa Bwana? Ai, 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 ai. Wapo akina Sauli waliokuwa wanaitwa wauaji, lakini baadaye wakaitwa wainjilisi. Wapo ambao walikuwa ni wavuvi wa samaki, lakini baadaye wakaitwa maaskofu, akina Petro, watu waliobadilisha anwani zao. Ni maombi yangu ubadilishe anwani yako usiku huu wa leo. Sema amina, halafu mpigie Bwana na makofi ya shangwe. Pigie tena Bwana vigelegele vya shangwe. Piga tena Yesu asikie. Haleluya! Nina mambo matatu hapa nataka kusema. Kwanza, nenda kajichonge ili ubadilishe anwani ya kwako kabisa, your address. Natamani kuanzia haya mafungo ya siku 40, tunapoelekea katika siku zile ambazo tuna maombi, ni maombi yangu ya kwamba uhakikishe umekwenda kujichonga ili kutengeneza address. Kuna watu wachache hapa ambao wanapenda good address, wanapenda address nzuri, lakini hawataki kulipa gharama ya kujichonga. Ili uwe na address nzuri, anwani nzuri inayosomeka, ni lazima ulipe gharama ya kujichonga. Nataka kuitwa kuwa na anwani, nataka kuitwa mtumishi, nataka kuitwa sijui mchungaji, unataka kuitwa sijui mfanyabiashara mkubwa, unataka kuwa na address mjini, lakini hautaki kulipa gharama ya kujitengeneza. Ni lazima ujitengeneze, ni lazima. Hauwezi kubadilisha your address. Na address yako inaweza kubadilika. Anwani ya huyu jamaa ilikuwa ni mbaya kuliko anwani ya kwako. Ilikuwa anaitwa mwana wa kahaba, mtu asiyefaa.
mwana haramu. Lakini kama alibadilisha anwani yake kiwango cha kuitwa mfalme, nataka nikuhakikishie hata wewe unaweza kubadilisha anwani ya kwako. Ni lazima uende ukajichonge. Kilichomsababisha Gideon akabadilisha anwani yake ni kile ambacho alichokifanya ni kwenda kujichonga. Sasa wape watu muda tu. Walikuona mjini hauna maana, wameshakupachika majina yao, na wengine wameshakucheka na kukung'onga. Ninakuombea hautakufa mpaka uende mahali ambako Mungu amekusudia wewe ufike, katika kiwango cha upako, katika kiwango cha neema, katika kiwango cha kibali, na katika kiwango cha fedha, na katika kiwango cha kiuchumi. Lazima ufike pale kwa jina la Yesu Kristo. Ninakuombea upako wa Yeftha. Upako wa Yeftha ni upako wa kujichonga, ni upako wa kujitengeneza. Ninakuombea katika mafungo haya ya siku 40. Lakini ni lazima ujichonge. Jambo la pili, ni lazima ujichonge mpaka wao wenyewe wakuite vinginevyo. Yeah. Hayo ndio makubaliano yetu ya maombi yetu ya usiku huu wa leo. Ni lazima ujichonge mpaka wale waliokuwa wamekupa majina wanayoyataka wao kwa tamaa zao, waliokusema kiwango ambacho wakikuita hivyo wanafurahia, wengine mpaka unafikiri amekusevu nani kwenye simu yake. Kuna mwingine amekusevu kimeo, hujaenda tu. Sasa ni lazima ujichonge kiwango ambacho watakuita vinginevyo. Mjini utaitwa vinginevyo, kijijini utaitwa vinginevyo, kwenye ofisi yako utaitwa vinginevyo. Yule aliyekuwa anaitwa mwenye madeni, jichonge kiwango ambacho unakaa mjini unaonekana una heshima kwa jina la Yesu Kristo. Sema amina, alafu mpigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Jambo la tatu na la mwisho. No, jambo la tatu. Jambo la tatu nasema jichonge ili umiliki na kutawala. Jichonge ili umiliki na kutawala. Huyu jamaa Yeftha alijichonga kiwango ambacho alirudi katika nyumba yake akamiliki na kutawala. Kwa maombi yangu jioni na usiku huu wa leo, jichonge kiwango ambacho uwe na uwezo wa kumiliki na kutawala kitu. Kuna watu ambao hawamiliki chochote. Si kwamba, na katika kitabu cha Mwanzo tuliumbwa katika kumiliki na kutawala. Uwe na vitu vingi vya kumiliki na kutawala. Sasa kuna watu wachache ambao wanamiliki simu na simu yenyewe imevunjika, wamefunga tena na rubber band. We rubber band wenzako wanafungia hela, wewe unafungia simu. Alafu hata huna hasira. Yaani bora ufunge alafu hata uwe na hasira. Hauna hata hasira. Unaona kama maisha yanaenda, bora liende. Unauliza tarehe gani? Alafu ikifika mahali unasema nimekumbuka ni birthday yangu. Birthday ya nini? Kukumbuka siku ya kuzaliwa ni kuzuri sana. Lakini kukumbuka zaidi siku ambayo umejichonga ukawa mtu, nafikiri inakuwa ya baraka zaidi kuliko ile siku ya kuzaliwa. Hallelujah. You must be born again. Ni lazima uzaliwe mara ya pili. Kwa hiyo huyu jamaa aliondolewa hana kitu. Alibebwa mzobe mzobe na watu wa nyumbani kwake, wadogo zake na familia na mama wa kambo. Sema toeni kisirani mwana haramu nyumbani. Akaondolewa, akanyang'anywa kila kitu, alikuwa hamiliki. Jichonge mpaka umiliki. Mimi sijui ni kitu gani ambacho imefika mahali ulikuwa una vitu vya kwako vya kumiliki na vimeondoka. Lakini nataka nikuambie kuna tabia au haiba iliyokufikisha hapo. Ukijichonga Nazungumza na mtu mmoja ambaye ana madeni kila kona, anadaiwa kila mahali, yani kila mahali anadaiwa. Na ukiangalia anadaiwa kwa sababu gani? Sanguine shilimtesa, usanguine. Unaenda kukopa mkopo ili ukalipie ukalipe kwenye group. Unaenda kukopa laki, unaenda kulipa kwenye group laki, kisa ni group la shule, wajua huko mjini Dar es Salaam. Na wewe mwenyewe unakula matembele. Wewe acha. Yaani kujionyesha, show up, kujionyesha kwamba una uwezo, wewe siku hizi ni wa matawi ya juu. Nenda kajichonge. Na hii imekuletea shida kwenye maisha ya kwako. Ni lazima urudi mahali ukajichonge. Ulipewa nafasi, lakini ukatumia position katika starehe iliyokithiri. Umepewa nafasi, ukiangalia hela zilizowahi kupita kwenye mikono yako ni za ajabu, lakini hukuwahi kufanya kitu kwa sababu ya maisha uliyoishi. Nenda kajichonge ili umiliki na kutawala. Wachache wanapiga makofi, wengine hata hawaelewi, utaelewana baadaye. Halo, hebu punga mkono wako pamoja na mimi, alafu mpigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Lazima ujichonge kiwango cha kumiliki na kutawala. Kuna ambao mtajichonga kiwango cha kumiliki, si tu mashamba, si tu ardhi, si tu vitu vinavyomiliki, lakini kutawala katika uongozi na utawala. Wapo watu wachache ambao Mungu atafanya katika zamu ya mafungo ya siku hizi 40. Mungu atawapa kumiliki na kutawala. Atawapa kutawala katika mambo mengi ya maisha yenu. Na Mungu ametuumbia kumiliki. Mungu ametuumbia haya. Lakini jambo la mwisho, jichonge ili utafutwe. Jichonge ili utafutwe. Kuna watu ambao wameleft. Wamekuleft, hata ukipiga simu hawapokeagi, hata ukituma message hawajibu, wamemute, si ndio? Usihangaike nao. Wape muda. Hawa walimtupa huyu jamaa akaenda Tobu, akaenda kajichonga kiwango cha kutafutwa. Kama una karama ndani yako, kama una kipawa ndani yako, kama una huduma ndani yako, ni maombi yangu katika ibada ya usiku huu wa leo, jichonge mpaka utafutwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nataka ujichonge kiwango cha kupanda bei mpaka utafutwe. Ninyi watumishi, ni maombi yangu, mjichonge kiwango cha kutafutwa. Yaani wewe sio wa kuuliza jamani, sio wa kuomba huduma. Ni kwamba huduma imejaa, Afrika nzima inakuhitaji, dunia inakuhitaji, Tanzania inakuhitaji, watu wanakuhitaji. Jichonge utafutwe. Oh my God, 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 oh my God. Nasema wana taaluma, watu ambao mna taaluma, mwe mainjinia, mwe madaktari, mwe manesi, mwe sijui matechnician, mwe sijui makatera, ma MC, sijui kwaya. Sio kwaya uinjilisi au kwaya sijui ya tarumbeta, mpaka mnauliza jamani, Mbezi Beach tunaweza kuja? Mbezi Beach wawatafute, alafu nawaambia tuko bize mpaka mwakani mwezi wa ngapi huko. Hicho ndio kiwango ambacho, oh my God, oh my God. Wako wapi watu wanaosema nina my. Wanaosema nitajichonga mpaka nitafutwe? Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Ungeinua mikono yako halafu ungempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu. Waambie jichonge mpaka utafutwe. Waambie tena jichonge mpaka utafutwe. Oh my God. Wapo watu ambao kazi yako ni kupiga simu, ni kujipendekeza. Nimekupigia tu, nilikumisi. Lazima waseme tumekutafuta, huu ni mwezi wa pili, huu ni mwezi wa tatu, huu ni mwezi wa nne, hatuja kupata. Wako wapi watu wawili watatu hapa wanaosema nitajichonga mpaka nitafutwe? Jichonge mpaka saluni yako itafutwe. Yaani una kisaluni chako, hata kama hauna mashine za kutosha, hata kama hauna perfume, weka malimao.
Lakini watakutafuta kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Watu wakutafuta, sema nimeitafuta hii saluni, nimeitafuta. Kumbe mnapatikana, sema ndio tunapatikana hapa. Unataka mtindo gani? Nywele za twende kilioni au rasta za Kimasai au whatever the case. Wako wapi watu wanaonielewa sawa sawa hapa? Jichonge. Wako wapi watu wanaonielewa? Nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie jichonge. Wewe unataka kujitafuta, unataka kutafutwa na hujajichonga. Nani anakuja kuangalia sanamu ya Michelin? Tunataka mtu ambaye akitafutwa ameonekana amejichonga, anafaa. Kwenye brain anafaa, kwenye uwezo wake anafaa, kwenye karama anafaa, kwenye discipline yake anafaa, kwenye maisha yake anafaa. Wako wapi watu wachache hapa wanaosema amina, halafu angepiga Jehova vigelegele? Haleluya! Wako wapi wanaoweka nadhiri kwenye ibada hii? Unajua nasema watu wawili watatu wakipatana kwa jambo lolote, mimi nitalifanya. Nataka kuona watu ambao wanapatana na mimi kwenye madhabahu hii, wanaosema kwa hakika mchungaji, naenda kujichonga mpaka nitafute. Wako wapi wanaosema amina hapa? Wangempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Wanaosema nitajichonga mpaka nitafutwe. Nisaidie kupiga high five kwa watu wawili watatu, waambie nina mpango wa kutafutwa. Ukiniona nimeadimika mjini, nimeenda kujichimbia mahali najichonga, ninajipiga tindo kwa jina la Yesu. Ikiwa Yeftha alitafutwa, ikiwa mwana wa kahaba alitafutwa, na mimi nitatafutwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Waliokudharau watakutafuta tena, waliokutupa nje watakutafuta tena, waliokunyanyasa watakutafuta tena, waliokukataa watakutafuta tena. Halafu piga vigelegele. Ninasema ni mwendo wa kujipiga tindo kiwango cha kutafutwa. Wako wapi watu wanaonielewa sawa sawa hapa? Nisaidie kumwambia jirani yako ni mwendo wa kujipiga tindo kiwango cha kutafutwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nitatafutwa mjini, nitatafutwa kijijini. Unajua watu waliokukataa, watu waliokukataa, watu wa nyumbani kwako waliokukataa, ni dada yako hakutaki, ni ndugu yako wa kuzaliwa ziwa moja hakutaki, hakutaki tu. Usijipendekeze, usijipendekeze na mchele wa Morogoro, wala usimjipendekeze sijui na kitu gani, sijui ni mwanaume amekukataa tu, sijui ni mwanamke kakukataa, haujulikani, nikikuangalia kama sanamu ya Michelin. Sawa, dawa yake kajichonge mpaka akutafute kwa jina la Yesu Kristo. Wako wapi watu wanaonielewa leo, wanaosema amina, wanaosema nitatafutwa kama Yeftha? Wangempigia Jehova na vigelegele vya shangwe. Haleluya! Ninasimama kwenye madhabahu hii, ninawatangazia watesi wako na wale waliokudharau na wale waliokufukuza na wale waliokuonea hauna maana na wale ambao hata wakikuona wanaona aibu. Unajua kuna wakati mwingine unatengenezewa mazingira kiasi kwamba hata ukisalimiana na mtu anajisikia kinyaa. Hao watakutafuta kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Washindi wangesema amina, halafu ungempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya! Wako hapo watu wa viwango vya kutafutwa. Nataka tu viwango vya kutafutwa. Kama wewe unakwenda kwenye kiwango cha kutafutwa, simama. Ila kama hauendi kwenye kiwango hicho, kaa baadaye na jambo la kukupa na habari yako nzuri tu uko mbele ya safari. Hebu punga mkono pamoja na mimi. Wale wa kiwango cha kutafutwa, naomba umwambie jirani yako, mimi ni wa kiwango cha kutafutwa, na ninakupiga marufuku kwenye madhabahu hii habari ya kujipendekeza na kujipeleka na kujisusa na kujiingiza na ukome kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Kama wamekutimua, walimtimua Yusufu, Yusufu hakujipendekeza kwao, walienda na njaa zao, Wakaenda wakamkuta akiwa mfalme, na kwako ndivyo itakavyokuwa kwa jina la Yesu Kristo. Manake umeshafika mahali ni kama unataka kujipendekeza. Na hii ni Christmas, umeshapanga nitamnunulia zawadi, nitamplizi, nitaenda ni bosi, bosi wangu, nimekuja. Hakuna hiyo habari hapa mjini kwa jina la Yesu. Hakuna hiyo habari. Wako wapi watu wanaosema hakuna hiyo habari hapa? Hiyo habari haipo hapa. After all tumekutana hapa mjini, tulikuwa hatujuani jambo lolote. Yaani usinizoe kiasi hicho. Wako wapi watu ambao wananielewa sawa sawa? Yaani tulikuwa hatujuani, tumekutana mjini, tunaachana mjini, tutakutana tena mjini hapa hapa. Hivi kuna watu wamevurugwa leo? Kuna watu wamevurugwa kwenye ibada hii? Wapo watu manake kuna watu wanasema atajileta tu. Atajileta tu, ataenda wapi? Ataenda kuishi bila mimi? Hivi mimi ni bosi wake? Hivi na mamlaka kuliko yeye? Hivi nimemwacha? Hivi mimi ni handsome? Sijui mara ni Kwanza mwenyewe amejikosea imani alivyo alivyo kama sanamu ya Michelini. Tumebeba tindo, tuna mpango wa kujitindua na kitaeleweka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sema amina. Kwa hiyo nakupiga marufuku, usijipeleke peleke, usijishindilie shindilie. Kama mahali huenei toka ukajichonge, ukirudi unafiti kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya! Sasa kuna watu wachache ambao washakutishia kwamba hapa mjini hawezi, hapa duniani huwezi kuishi bila Mungu tu, lakini kuishi bila binadamu tunaweza kuishi, tunaweza kuwepo. Wako wapi watu wanaosema tunaweza? Sasa maombi yangu mimi siwezi kupoteza muda kukaa hapa usiku, nikuwekee na feni, nikutengenezee na ibada, nimuite na Paulo Mangosi hapa, alafu nakuja kutengeneza mtu ambaye saa zote una kiroho kinadunda kama vile sijui kulikuwa kuna saa zinaza gonga gonga. Yaani kiroho kinadunda hivi kama kitenesi. Si atanipigia, si atanikumbuka leo, si Mungu yuko wapi saa hizi, si John yuko wapi saa hizi, si atanikumbuka Mungu, si atajikumbuka, si atajikumbuka. Yaani lazima akutafute, alafu akikutafuta anambia umesahau njia au umesahau au unamaanisha? Hapana, hapana. Ninagundua kwamba nilikosea. Kaambia ulikosea? Are you sure kwamba ulikosea? Are you sure? Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Halafu piga makofi mengi, haleluya. Yaani wala hatujichongi na nguo za Bangkok, wala hatujichongi na nguo sijui za Uturuki. Ilala inatuhusu hapo. Mtumba wa Ilala. Hebu punga mkono pamoja na mimi, haleluya. Wana wa Yakobo walikuja, hawa wa Gideoni walienda kwa Yefta, tumekuja, tunaomba utusaidie. Ambia lakini nyie mlili, ila wakija kukutafuta usije ukasahau kuwakumbusha. Hata Yusufu aliwaambia mmekuja lakini ninyi mliniuza, ila Mungu alikuwa pamoja na mimi. Hapa lazima wakumbushe, wakumbuke tu. Na mimi ninaomba Mungu, Mungu wa Ibrahimu, usikiaye maombi yangu kwenye hii madhabahu, nitawakumbusha tu. Nitawakumbusha tu. Hivi sio ninyi? Kwa nini? Nina safari ya kujichonga. Wako wapi watu wanaonielewa hapa, wanaosema nina safari ya kujichonga? Halafu inua mkono wako, pigie Jehova na vigelegele vya shangwe.
Hallelujah. Ni safari ya Kiswahili cha kwa Alimaua, ni safari ya kiwango cha, sema kiwango cha kutafutwa, kiwango cha, ni mwendo wa kiwango cha. Halafu mpigie Jehova vigelegele vya shangwe. Ni kiwango cha kujipiga, ni mwendo wa kujipiga tindo, kiwango cha kutafutwa. Wako wapi vijana wanaosema ni kiwango hicho? Wako wapi vijana wanaosema ni kiwango hicho? Haya, utatafutwa hapa Tanzania, utatafutwa hapa Afrika, utatafutwa duniani, utatafutwa. Alafu sema amina kwa vigelegele vya shangwe. Haleluya. Simama kwa miguu yako. Nataka tuombe jioni ya leo. Nataka tuombe kwa haraka. Nataka kuomba pamoja na wewe jioni hii ya leo. Na maombi yetu kwanza kabisa tuna prayer point zetu ziko pale. Ya, kuna toba, agenda za maombi, prayer point. Tuna toba,